Na mtazamaji, habari mbaya kwa Rais William Samoei Ruto, huku CJ Martha Koome sasa hivi akiweza kutangaza jambo ambalo anataka kulifanya hivi karibuni. Okiya Omtatah ni mwanasiasa wa Kenya, mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Yeye pia ni wakili aliyekamilika kwa Mahakama Kuu ya Kenya ambaye amekuwa akimpiga vita Ruto mahakamani kwa muda mrefu. Hakuna shaka kuwa Okiya Omtatah amekuwa akipigania haki za Wakenya peke yake. Aliwania kiti cha useneta kaunti ya Busia wakati wa uchaguzi mkuu uliokuwa na upinzani mkali wa Agosti 2022 na akaweza kushinda. Alishindana kama mgombea binafsi. Hata hivyo, sasa hivi seneta huyo Okiya Omtatah ametuma habari mbaya kwa Rais William Samoei Ruto, huku akifichua kile ambacho mahakama ya juu inakaribia kufanya hivi karibuni. Kulingana na chapisho lake la hivi punde, mwanasiasa huyo amezungumza kwa upole akisema kwamba mahakama ya juu itatoa uamuzi mnamo Ijumaa Septemba tarehe 8 kuhusu ombi la kutaka kutengua maagizo ya mahakama ya rufani yaliyorejesha masharti ya sheria ya fedha ya mwaka wa 2023 ambayo imezuiliwa na mahakama kuu. Wakenya wanapinga mswada wa fedha uliowekwa na Rais Ruto kwa vile unapandisha ushuru na kufanya maisha kuwa magumu zaidi. Nikimnukuu, alisema mahakama ya juu itatoa uamuzi siku ya Ijumaa Septemba tarehe 8 kuhusu ombi la kutaka kutengua maagizo ya mahakama ya rufani yaliyorejesha masharti ya sheria ya fedha ya 2023. Nikirejelea taarifa rasmi, aliandika, "The Supreme Court will deliver a ruling on Friday 8 September on the application seeking to set aside the orders by the Court of Appeal that reinstated the provision of the Finance Act 2023 that had been stayed by the High Court." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi?